Excel ló ṣeléyìí.
Kwa mwendo haraka, kwa mwendo haraka, mbele, tembea, heshima kulia, toa. Nyuma, geuka, hapo, hima. Wote kupande, gusa, kupande, gusa, mbele, tembea, nyuma, geuka, kulia, pinda, nyuma, geuka. Scout atabadili mwendo haraka kwenda mwendo pole. Zoezi anza. Kwenda mwendo gusu match. Zoezi anza. Nyuma, geuka. Hapo, hima.
Sasa studio, jamani, kama na roho ngumu unaruhusiwa kufumba macho jamani. Anaanza tena. Hapo adui hawaoni jamani. Sasa wewe.
Studio. Yes, hawa jamaa wameamua kumpa kabisa mama nyama kabisa, nyama.
Watoto wa Jangwani, Yanga na Afrika, makombe ya kabatini, au mpira unapigwa chini, magoli kwa yani dakika 90 tumeshawafunika, wanaona doge hao wanyonge. Yanga tunaposhinda, wanaona doge hao wanyonge. Akawaambie Simba, waambie wekundu wa Msimbazi, taifa kubwa, sisi Simba, Manara anacheza, anarukaruka, dada anakata, akawauni wanarukaruka, na tutamfunga yoyote tena, hakuna ubeti, chenga za pasi ndio zetu kama beti, oh magoli mashuti kama beti, wataweza wapi jama kushindana na munyama, wataweza wapi jama kushindana na Msimbazi.
Form 4 safi. Oye, mko tayari? Asante sana kuwapongeza kwa sababu baada ya kupita mambo mengi sana, miaka minne si michache, miaka minne ni mingi, na hatimaye sasa mnajiandaa kwenda kuvuna kile mlichokipanda. Nikisema hivyo nadhani mnanielewa. Kila mtu anakwenda kuvuna alicho, yaani hakuna muujiza ambao utafanyika uvune kitu ambacho hujakipanda wewe. Kwa hiyo utavuna kile ambacho umekipanda kwa muda wa miaka 4.
Fanya utafiti mtajua. Lakini alitusaidia kuweza kulevu viwanja vyetu na watoto wakafanya michezo vizuri, na UMISETA mwaka huu walivitumia viwanja vyetu hivyo. Lakini pia alitupa jezi, alitupa na mipira ambayo tunatumia. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nakushukuru sana. Ninawapongeza wahitimu wetu wote, mko wengi, na leo nilikuwa nazungumza na makamu mkuu wa shule hapa kwamba katika mahafali zote ambazo mimi nimeshiriki nikiwa mkuu wa shule hapa Bogwe Sekondari, pamoja na wingi wenu, yani leo nyinyi mmetulia kuliko mahafali zote za Bogwe ambazo nimewahi kuona.
Kwa ufupi tu, kwa ufupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sio msemaji wa hii halmashauri, mimi ni mkuu wa shule tu, lakini juzi tumepokea shule 57, jumla ya madarasa yanayoenda kujengwa kabla ya mwezi wa kwanza, madarasa 57 kwenye shule za sekondari zinazozunguka hapa halmashauri ya mji wa Kasulu. Sio kazi ndogo hata kidogo. Serikali tunashukuru sana katika hilo. Nasaha kwangu mimi, wanangu mnaokwenda, ni moja tu, mkafanye kazi kwa bidii. Chochote mtakachoenda kufanya kakifanyeni kwa bidii. Kama mtaenda kusoma tena, kasomeni kwa bidii. Kama mtaenda kulima, kalimeni kwa bidii. Kama mtakuwa wafanya biashara, kafanyeni biashara. Biashara kaifanyeni kwa bidii. Wanangu, kila kitu kakifanyeni kwa bidii. Na kama utaona huwezi kufanya chochote, unataka uende labda binti ukaolewe, ukienda kwenye ndoa, nenda ukafanye kazi kwa bidii. Utakaa wiki mbili umeondoka. Kwa hiyo kwa ufupi, kila kitu kakifanyeni kwa bidii.
Futa chozi kushoto, kulia latiririka, maumivu moyo wa moto, nafsi kufadhaika, vilio kwa wanafunzi, form 4 tunaondoka, kuondoka kwetu changamoto, wapi tutakutana? Twaondokayo, form 4 twaondokayo, kwelio, walimu kwelio, tuliwapenda, lakini miaka imetimia. Kwelio, kinanda kwelio.
Yani baba, tutakukumbuka upendo wako. Sema baba, tutakukumbuka kwa upendo wako.
Kweli kuagana ni vigumu, ni machozi na uchungu, ni ghafla, ni ghafla. Asante kwa kutujenga wanafunzi mara, baki, baki, baki. Mpumzike sasa, kazi mmeifanya, tutawaenzi daima. Mbaki salama, yote tulosoma tumeelewa, na maono kichwani yamehamia. Leo hii tunaondoka, tunasema kwa heri wenzetu, mbaki salama, mbaki, mbaki salama. Leo hii sisi tunaondoka, mbaki salama.
Mbaki, mbaki, mbaki Form 4, sisi tuondoka jamani. Pongezi, pongezi kwa walimu wetu. Sio, sisio, sisio, sisio.
Katika kusonga mbele. Sisi wazazi ni kuwasaidia malezi mazuri, mavazi, chakula na mahitaji mengine madogo madogo, lakini jitihada kubwa tunaitegemea kutoka kwenu nyie wahitimu. Nyie ndio mnaweza mkatu encourage sisi wazazi au mkatu discourage.
Kubwa sana nyinyi mnaomaliza, na sio kwenu tu, hata kwa wale wanafunzi wanaobaki ambao ni form 1, form 2 na form 3, form 5 na 6. Ni muhimu sana kwenu kuwa encourage wazazi ili waweze kuwasaidia kwa hali na mali kuhakikisha mnafanikiwa katika maisha yenu. Otherwise, bila elimu hautafanikiwa. Kwa bahati nzuri, kwa serikali ya awamu ya tano, awamu ya sita imeandaa mazingira mazuri sana kwa vijana kupata elimu. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuhakikisha watoto wetu, vijana wetu wanapata elimu. Kama amekosa elimu ya kuendelea na A level, O level na A level, basi aende kwenye vyuo. Viko vyuo vingi sana na vinafundisha mambo tofauti tofauti. Kwa mfano Kasulu leo tuna vyuo vya VETA, tuna vyuo Kigoma, vyuo vinajengwa Buhigwe. Kwa hiyo vyuo ni vingi, ni fursa. Lakini pia tuna vyuo vya kilimo, tuna vyuo vya uganga. Kwa hiyo kama haukubahatika kufanya vizuri kwenda form 5 na 6, usikate tamaa, nenda ukajiunge na vyuo vingine upate ujuzi. Serikali hii inaongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa ya kuhakikisha vijana wanapata elimu na elimu yenye tija. Mwalimu amezungumza mahafali ya mwaka jana hapa tulikuwa tunazungumzia swala la maji na changamoto, lakini leo tatizo hilo kuwa ni historia. Anasema maji yale yanaweza kufanana na maji ya kwenye chupa hiyo. Lakini pia amesema madarasa, lakini pia kuna walimu wameongezeka na kuna walimu wanaajiriwa tena. Kwa hiyo nafasi zipo, tunatakiwa sisi kama vijana kutafuta elimu kwa bidii na kuchukua changamoto hii ya kumaliza form 4 kama ni sababu ya wewe kwenda mbele. Ukiwa na elimu bora, elimu ya juu, una opportunity ya kupata kazi nzuri kwenye masomo ya sayansi. Tunahitaji madaktari, tunahitaji mainjinia, tunahitaji wataalamu wa sayansi na teknolojia, kwa sababu dunia ya leo ni dunia inaendeshwa na sayansi na teknolojia.